Naam, karibu tena, karibu sana, na tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Hivi karibuni palikuwa na mafunzo ya kikanda kwa nchi za bara la Afrika kuhusu masuala ya dawa katika bidhaa za mifugo na kusema kwamba elimu inahitajika kudhibiti tatizo hilo. Elimu gani hiyo? Ni kwamba Watanzania wengi wanakabiliwa na tatizo la ukubwa la usugu wa dawa kwa binadamu linalotajwa kusababishwa kwa kiwango kikubwa na matumizi mabaya ya dawa za afya ya wanyama. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile alitoa taarifa hiyo kwenye mafunzo hayo. Lakini kabla sijaendelea kwa ajili ya kujadili mada hii ambayo nimeitangulia kuisema, hebu tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Sheila Mkumbwa.
Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA inaendesha mafunzo kwa nchi za bara la Afrika ya kujadili namna ya kukabiliana na changamoto ya masalia ya dawa katika bidhaa za mifugo. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile ndiye ambaye amehudhuria mafunzo haya na amesema Tanzania kuna changamoto kubwa ya usugu wa dawa kwa binadamu ambao pia inasababishwa na masalia ya dawa katika bidhaa za mifugo.
Hilo ndio tatizo kubwa ambalo sisi kama nchi tunalo, kwa sababu tayari kuna Watanzania ambao wanapewa dawa mahospitalini, wanatumia na wengine wananunua madawa holela. Lakini nalo linachagizwa zaidi vile vile na matumizi holela ya madawa kwenye afya ya wanyama. Unakuta mtu amelima mchicha leo, amemnyunyizia dawa, kesho anautoa anauingiza sokoni, wakati ile dawa bado haijaisha, na mtu ambaye ni mlaji hajui kwamba huyu mchicha ulinyunyuziwa dawa jana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujenga elimu kwa kweli.
Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Adam Fimbo, ambaye ndiye mwenyewe amekiri mafunzo haya yatawapa fursa ya kutambua dawa zinazotumika na namna ya kudhibiti.
Ili tuweze kwanza kufahamu, je, kwenye nyama, kwenye maziwa, kwenye mayai, kwenye asali, nikipima leo itakuta drug residues? Kwa sababu pia zinategemea na kiwango. Kuna kiwango ambacho binadamu anaweza kahimili, kuna kiwango ambacho kikizidi ndio kinaleta athari. Kwa hiyo kubwa kwanza ni kujua kuna kiasi gani, leo hii ni kila nyama imechinjwa Vingunguti. Kuna kiasi gani cha antibiotic kilichopo kwenye hiyo nyama ya ng'ombe kwa mfano ambayo imesambazwa kwenye soko.
Kinachojitokeza kwa niseme wazalishaji wengi kwa sababu ya kutaka kupata faida kwa haraka, utakuta kwamba ametoa dawa hata ule muda ambao unaruhusiwa kuweza kuvuna yale mazao ya hao wanyama tayari anaingiza katika soko.
Jumla ya washiriki 22 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika zimeshiriki kwenye mafunzo haya, lengo likiwa ni kudhibiti athari ya masalia ya dawa kwenye mazao ya mifugo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hiyo ni taarifa ya Sheila Mkumba akitueleza tatizo hilo la usugu wa dawa, na maswali mengi yamejitokeza kwamba uzalishaji wa mazao ili kupata faida kwa haraka na inahitajika kutolewa elimu. Sasa katika kufahamu yote haya, ninaye mgeni hapa studio, Makulata Justin, afisa mwandamizi uchanganuzi wa madhara yatokanayo na chakula. Habari za asubuhi mama.
Nzuri, nashukuru.
Karibu sana studio. Naona mlikuwa mna mafunzo, kongamano hilo lilikuwa la siku ngapi?
Ndiyo, ndiyo. Ni ya wiki moja linaendelea, ndiyo.
Bado linaendelea mpaka sasa hivi. Linamalizika lini?
Litamalizika Ijumaa. Ndiyo,
Tumefuatilia taarifa hiyo mkieleza kwamba mmekutana kwa ajili ya kujadiliana masuala ya usugu wa dawa.
ndiyo.
Mbona mmechelewa sana lakini?
Hatujachelewa kwa sababu elimu ni endelevu. Kwa hiyo elimu kuhusiana na masuala ya usalama wa chakula na masuala mengine yanayohusu afya ya binadamu ni endelevu. Yeah, inaendelea kutolewa siku baada ya siku. Huwezi ukafika mwisho. Tuseme binadamu anahitaji kusikia kila uchao.
Lakini tatizo hili la huo usugu wa dawa ambalo ni tatizo kubwa sana, si lilikuwepo kwa muda mrefu? Kwa sababu tumeambiwa hii ni biashara na linatokana na mazao ambayo yanazalishwa na wakulima, wafugaji ambao binadamu wanatumia mazao hayo.
Ni kweli lilikuwepo, lakini kwa sasa hivi linaonekana kwamba linaongezeka, na ndio maana imeonekana kwamba kuna haja ya kuendelea kulifanyia kazi, kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba linapungua.
Baada ya mafunzo haya ambayo umesema yatakuwa wiki moja, nini ambacho mmekusudia kutoka nacho katika mafunzo hayo?
Mafunzo haya yanalenga zaidi katika kufanya uchunguzi wa bidhaa zile za vyakula ili kuona kwamba ni kiasi gani cha mabaki kiko kwenye chakula au ni kiasi gani chakula chetu kiko salama. Kwa hiyo pamoja na kutoa elimu kwa wafugaji na wananchi kuhusu madhara ya mabaki ya dawa zitokanazo na kwenye mazao yanayotokana na mifugo, basi kuthibitisha kimaabara, kuangalia kama mabaki yapo kwa kiasi gani, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Hebu tueleze hasa chimbuko lake la tatizo hili kwa undani.
Mabaki ya dawa za mifugo katika chakula ni kiasi kisichovumilika cha dawa zile ambazo zinatumika kumtibu mnyama wakati anapokuwa anaumwa. Sasa kiasi hiki hutegemea na muda ambao mazao ya mnyama yule yametumika, kwamba baada ya matibabu kuna muda ambao unashauriwa kitaalamu kwamba mnyama yule akae bila mazao yake kutumika. Mazao yake kwa maana ya nyama au maziwa au mayai ambayo yanatokana na yule mnyama yasitumike kwa kipindi fulani ambacho kinashauriwa na wataalam na kinakuwa kimeandikwa kwenye zile lebo za madawa husika. Kwa hiyo kiasi hicho ule muda ukizingatiwa, hakutakuwa na mabaki ya dawa za mifugo katika vyakula kwa kiasi kisichokubalika.
Kwa maana kwamba huyu mfugaji ama huyu mtu ambaye anaenda kununua hizo dawa ambazo binadamu anazichukua kwa ajili ya mazao hayo anatumia binadamu kwa ajili ya chakula. Kwa maana zile dawa zinaandikiwa zina muda wake wa matumizi, kwamba kuanzia siku fulani mpaka siku fulani.
Ndio. Yeah. Kwamba unapomdunga mnyama dawa fulani au unapomlisha mnyama dawa fulani, ukae labda siku 5 kabla ya kutumia aidha maziwa au nyama inayotokana na mnyama yule au mayai. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ni maziwa yanatakiwa yamwagwe, yasile binadamu. Kama ni nyama basi yule mnyama asichinjwe, au kama ni mayai basi yatupwe, asipewe binadamu kula, kwa sababu kutakuwa bado na mabaki. Kwa hiyo ile dozi ya mwisho, yani siku ya mwisho, unatakiwa labda kukaa siku 5 au siku 3 au siku 7, inakuwa imeandikwa yote katika lebo ya dawa husika. Lakini pia kuwatumia wataalamu wetu wa mifugo kwamba tusitibu mifugo kiholela. Pale ambapo unahisi kwamba mifugo yako inaumwa, pata ushauri wa mtaalamu ambaye ni daktari wa mifugo ili aweze kumtibu mfugo wako kwa namna sahihi na kukushauri zaidi.
Na hilo ndo jambo linaloleta shida kwamba maafisa wetu mifugo, je, wanafuatilia na maafisa hata wa chakula wale kuanzia ngazi ya kati wanafuatilia hizo taratibu, hasa kwa wale wafugaji wakubwa ama wanaofanya shughuli hizo,
Kimsingi mamlaka husika zinafuatilia, isipokuwa sasa mfugaji kama mfugaji nyumbani kwake akiamua kujifungia labda akatibu mifugo yake, sio rahisi kuweza kujua mambo kama haya. Kwa hiyo tatizo hili linakuja kujulikana katika hatua za mwisho, pale ambapo labda bidhaa zile zimepelekwa maabara kuchunguzwa, au pale ambapo unaona hiyo hali ya usugu wa dawa inazidi kuongezeka katika mahospitali, hasa ndio wanarudi nyuma kuangalia kwamba tatizo ni nini. Lakini ina maana hizo ni hatua za mbele sana. Kwa hiyo ni vema wafugaji wakazingatia hayo ili kuhakikisha kwamba basi afya ya binadamu inakuwa salama.
afya ya binadamu inakuwa salama. Sasa mimi mtumiaji ambaye sifahamu huyo ng'ombe amepigwa sindano, ama huyo kuku amepewa dawa fulani, ama mchicha ule ama mboga ya majani imepigwa dawa fulani kwa muda ambao unaotakiwa ikae, mimi nakula tu, nakula, natumia mayai matamu nakula, itaniathiri vipi katika afya yangu?
Ya madhara ya kutumia bidhaa hizi zinazotokana na mifugo ambazo zina mabaki ya dawa yapo. Mojawapo ni hilo la usugu wa dawa, kwamba zile dawa zinazotumika kutibu wanyama wakati mwingine ni zile zile ambazo zinatumika kutibu binadamu pia. Kwa mfano labda dawa kama tetracycline, hiyo hiyo inatumika kutibu mifugo, wanaita oxytetracycline. Sasa Tofauti tu ni dozi, kwamba dozi utakayomdunga ng'ombe ni tofauti na atakayopewa binadamu. Kwa hiyo sasa unapokula mabaki yale katika chakula kidogo kidogo, vimelea vya magonjwa vinajenga usugu. Matokeo yake utakapokuja kupewa dawa ile, utakapougua na wewe ukapewa dawa ile ile, lakini kwa dozi ya binadamu, utakuwa huponi. Sasa hii ina madhara makubwa kiafya, inaweza kusababisha hata kupoteza maisha wakati mwingine kama hujawahi matibabu, kwa maana ya kubadilisha dawa na usumbufu katika kupata matibabu.
Hapo kwa maana kwamba sijabadilisha dawa kivipi? Kwa maana
Ya kwamba dawa ile inapojenga vijidudu vile vinavyojenga usugu kwenye dawa, ina maana kwamba utalazimika kupewa dawa nyingine mbadala. Kwa hiyo hii unaona kwamba inaongeza gharama na vile vile inasababisha usumbufu. Lakini pia madhara mengine ni mzio au allergy. Mtu anaweza akapata allergy kutokana na kula vyakula ambavyo vina mabaki ya dawa za mifugo.
Na sasa mpaka ubaini kwamba ubainike kwamba una tatizo la usugu wa dawa, sina maana lazima upimwe tena afya yako ili kujulikana kwamba dawa hii uliopewa haiendani na
Kimsingi madaktari wanalifahamu hilo kwa sababu atakuwa amekupa labda dozi stahiki lakini hujapona, kwa hiyo anafuatilia zaidi kuona kwamba tatizo ni nini.
wanafahamu.
Na kama nilivyosema, hiyo ni hatua ya mbele sana. Ni vizuri tukakinga huku mwanzo, kwamba tukahakikisha kwamba wanyama wetu tunawatibu kwa kuzingatia zile kanuni za ufugaji bora, tunasikiliza hizo ushauri wa wataalamu wa mifugo, tunahakikisha kwamba tunazingatia ule muda ambao bidhaa zile wanyama wale wanatakiwa kukaa baada ya matibabu kabla ya kuanza kutumia mazao yao.
Tofauti na magonjwa mengine ambayo hilo la usugu wa dawa, magonjwa mengine ambayo ni yapi ambayo yanaweza kutokana na kutumia mazao ambayo yanatokana na wanyama hawa ama mazao ambayo yamepigwa dawa ambayo hayajafikisha muda wake?
Kimsingi kwa hizi dawa, mabaki ya dawa za mifugo katika vyakula vya asili ya wanyama yana madhara mengine kama nilivyosema, hiyo allergy au mzio, lakini pia yanaweza yakaingiliana na mfumo ule wa umeng'enyaji wa chakula, kwamba kwa sababu kuna dawa basi katika mfumo kuna vile vijidudu ambavyo vimelea ambavyo vinahusika na uchakataji au wa chakula ili kiweze kwenda mwilini vizuri. Lakini uwepo wa zile dawa zinaweza zikasababisha kama mwingiliano au disturbance ya wale vimelea ambao wanahusika na umeng'enyaji wa chakula, na hivyo kusababisha mfumo mzima wa umeng'enyaji chakula kuwa sio mzuri.
Kuna siku fulani ikiwa mimi ni labda inawezekana nikawa shuhuda wa hili jambo, nilikunywa maziwa ya ng'ombe ambayo baadaye niliuliza, vipi, mbona hali yangu hata ya tumbo imebadilika?
Ndio.
Ilikuwa nini? Fuatilia, ikawa sio mimi, tuna wenzangu na wenzangu. Baadaye tukamfuata muuza maziwa hayo, akasema bwana, ng'ombe wake alipigwa dawa, kwa hiyo hakumaliza ule muda na ndio ikasababisha hiyo hali.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo, na hiyo ni sababu mojawapo.
Inawezekana kwa sababu kwamba ile uyeyushaji wa maziwa tumboni haukuwa mzuri, ndio maana labda mlipata ile mchafuko wa tumbo. Inaweza ikawa sababu au labda inaweza ikawa ni sababu nyingine, lakini kwa sababu alisema moja kwa moja kwamba ng'ombe yule alitibiwa na ule muda haukuzingatiwa, inaweza ikawa ni sababu moja wapo.
Kuna swala ambalo limesemwa hapo na washiriki wa mafunzo, swala la kupata faida ya haraka kwa watu ambao wanahusika na hizi shughuli. Unadhani tutabadilisha mtizamo kweli na fikra za watu hao ambao wanazalisha haya mazao, kwa sababu wanataka faida ya haraka?
Ndio.
Njia gani zitumike ili kubadilisha mtazamo na fikra za kuangalia maslahi ya afya za walaji kuliko kuangalia kupata faida?
Ya kiukweli hiyo ni changamoto. Ni changamoto kwa maana ya mtu anapouza mazao bila kujali afya ya binadamu, yeye akizingatia faida zaidi. Lakini cha msingi ni kuendelea kuelimisha Kuendelea kuhamasisha na kuelimisha ili mtu ajue madhara yanayotokana na kula bidhaa hizi ambazo zina mabaki ya dawa za mifugo. Na vile vile aelewe kwamba kama yeye anafanya hivyo na mwingine akifanya hivyo na mwingine, kwamba yeye atauza yale mazao, hajui pengine anayekula atadhurika vipi, lakini atambue kwamba hata yeye pia anakula chakula, hawezi kuishi bila kula. Na sio kweli kwamba vyakula vyote anavyokula anazalisha yeye mwenyewe, vingine vinatoka kwa watu wengine, wazalishaji wengine. Kwa hiyo na kama kila mtu asipozingatia hayo, kumbe hata yeye mwenyewe anaweza akadhurika. Na yale maziwa au nyama anapouza, inawezekana hata ndugu zake wengine pia wanakula. Kwa hiyo yale madhara sio kwamba yatampata mtu tofauti, kuna uwezekano mkubwa na yeye akayapata pia. Kwa hiyo na inapotokea tatizo sasa kama la usugu wa dawa linapokuja, halichagui kwamba huyu aliuza maziwa au huyu ni mnunuzi. Usugu wa dawa unapokuja, ina maana ni wote tutaathirika. Kwa hiyo tuhamasishe, tuendelee kutoa elimu ili watu wajue madhara ya kula chakula ambacho kina mabaki ya dawa hizi za mifugo, ili kuhakikisha kwamba chakula chetu tunachokula ni salama na hivyo afya yetu kuwa salama. Ndio.
Hatuhamasishe tu, lakini njia gani za kisayansi, na kwa sababu umesema tatizo hili linakuwa na linaendelea kukua, njia gani za kisayansi mnaweza mkatumia kama mamlaka nyie ili kupunguza ama kudhibiti kabisa jambo hili?
Mamlaka zinazohusika kwa maana ya mamlaka ya chakula na dawa kwa mfano, inaendelea na kufanya uhamasishaji, kuelimisha jamii, lakini pia inaendelea kufanya kaguzi mbalimbali, kwa sababu dawa hizi za mifugo ni mojawapo ya dawa ambazo zinadhibitiwa na mamlaka, kuhakikisha kwamba dawa zinazotumika ni zile ambazo zimesajiliwa na zina maelezo yote yanahusiana na mnyama labda anapotumia muda gani ukae kabla mazao yake kutumika.
Ndiyo.
Lakini pia ziko mamlaka nyingine ambazo zinahusika na matibabu kwa wanyama, maana ya veterinary services. Wapo pia watu wa afya ya wanyama, waendelee kutekeleza majukumu yao waliokabidhiwa kisheria ili kuhakikisha kwamba zile kanuni bora za ufugaji na matumizi sahihi ya dawa na dawa sahihi zinauzwa katika maeneo sahihi yanazingatiwa.
Na vipi kuhusiana na watu ambao wapo katika maeneo ya mbali, hasa maeneo ya vijijini, mtawafikia vipi ili walau kuwaeleza athari hizi na hali hii ambayo mmeeleza kwamba mambo yanakuwa makubwa kila kukicha?
Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba kwa kipindi hiki tulicho, hata wale walioko vijijini huwa wanafikiwa kwa namna mbalimbali. Kuna vyombo vya habari kama hivi, nimekuja hapa leo naongea. Inawezekana labda TV hazipo vijijini, lakini zipo pia redio, lakini pia zipo ofisi za kanda ambazo wanafanya ukaguzi. Tunafanya kazi na halmashauri za wilaya mbalimbali nchini. Kwa hiyo na wenyewe katika shughuli zao za kila siku, kaguzi zao za kila siku, elimu hii itaendelea kuwa inatolewa kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba ni endelevu na masuala haya yanazingatiwa.
Na mtazamaji, niko na Immaculata Justin, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Shimne kuletea matangazo haya, na leo tunaangalia usugu wa dawa masalia, usugu wa dawa masalia ambazo zinatokana na mazao yatokanayo na mifugo au mazao ya shambani ambayo yanakuwa yamepigwa dawa ama mnyama ametumia dawa, na bila kujali kwa mfanyabiashara huyo akauza kwa muda ambao ule ule ambao ni tofauti na muda aliopangiwa na mamlaka zinazohusika. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea zaidi. Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na tunamalizia malizia hivi. Niko na mgeni wangu Immaculata Justin, afisa mwandamizi uchanganuzi wa madhara yatokanayo na chakula, na tunaendelea kujadiliana kuhusiana na usugu wa dawa, masalia ya dawa ambayo ni tatizo ambalo linakuwa kila kukicha.
Tumezungumza mengi na sasa ni muda wa kumalizia malizia yale ambayo yaliyotuleta hapa. Imakulata, vipi kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanauza dawa ambazo hazina viwango sasa, hasa kwa wafugaji, kwa wakulima na kwa watu wengine, hao mnawadhibiti vipi?
Kimsingi dawa za kutibu wanyama kama zilivyo dawa za binadamu zinapaswa kuwa kwanza zimesajiliwa na mamlaka, na pili ziuzwe katika maeneo ambayo yamesajiliwa, kwa maana ya zile premises, maduka yaliyosajiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wanaouza dawa za mifugo kiholela kimsingi wanavunja sheria. Hilo wanatakiwa kulitambua kwamba wanavunja sheria, ni kinyume na sheria, na wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo dawa hizo zinakuwa aidha zimeingia kinyemela bila kupitia ule mfumo rasmi.
Sasa mnatumia mbinu gani katika kuwabaini na kuwachukulia hatua kama umesema wanavunja sheria?
Kimsingi kama nilivyoeleza, katika kazi za kila siku za Mamlaka ya Chakula na Dawa za kikaguzi zinapita maeneo mbalimbali, na watu hawa wanapokutwa basi huchukuliwa hatua stahiki.
Haya. Kuna hawa watu wanauza dawa za kunenepesha mifugo yao ili waweze kupata faida, kama wanavyosema jambo hili la kuwa ni faida kwa wauza mazao. Vipi kuhusiana na watu wanaofanya shughuli hizo?
Dawa kama zimesajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa zinaruhusiwa kutumika.
Kwanza zipo hizo dawa? Zipo hizo dawa
Dawa za kunenepesha kwa maana ya,
ya kwamba huyu ni kuku anachukua, sio muda wake ule ambao ulipangwa akue, anapewa dawa ili aweze kukua kwa haraka.
kama nilivyosema awali, ufugaji unatakiwa kuzingatia zile kanuni bora za ufugaji wa mifugo. Kwa hiyo ina maana kwamba kanuni zile zinapokiukwa tayari ina maana yule mfugo ana uwezekano wa kuzalisha mazao ambayo sio salama. Kwa hiyo ina maana kama zile kanuni zimezingatiwa kwa maana ya kufuata ushauri wa wataalamu, kama ni matibabu watibiwe na watibiwe kwa dawa sahihi na watolewe kwa maana ya mazao yao kuuzwa baada ya muda sahihi, then bidhaa hizo zitakuwa ni salama.
Lakini mliwahi kusikia ama mliwahi kukumbana na hali kama hiyo kwamba kuna watu wanafanya shughuli hizo za kunenepesha mifugo kwa muda ambao haukupangwa?
Hilo tatizo hatujakutana nalo, japo inaweza ikawa ni uvumi kwamba watu wanasema hivyo, lakini tunaposikia hata kama ni uvumi huwa tunaufanyia kazi, ufuatiliaji, kuangalia ukweli wa jambo husika.
Na mliwahi kusikia? Nyinyi kama mamlaka kupitia ofisi yenu mlishawahi kusikia kitu kama hicho?
Hizo uvumi zinasikika na zinafanyiwa kazi. Huwa sisi hata uvumi tunaufanyia kazi ili kuhakikisha kwamba binadamu analindwa, afya ya binadamu inalindwa. Kwa hiyo ufuatiliaji unafanyika kuangalia ukweli wa jambo husika. Kama ni kweli basi wanachukuliwa hatua, lakini kama sio kweli tunajua kwamba hiyo ni uvumi tu wa watu. Wakati mwingine kunaweza kukawa na uvumi ambao labda unakuwa hauna ukweli, lakini hata uvumi huwa tunaufanyia kazi.
Lakini mnafahamu wafanyabiashara wapo wanaofanya shughuli hizo za kuuza dawa za kunenepesha mifugo?
Dawa za kunenepesha kama kunenepesha, hatujawahi kuwakuta kwa maana ya kwamba wanafanya kinyemela, lakini kaguzi zinaendelea kufanyika nchini.
Kaguzi zinaendelea kufanyika nchini. Haya, huyu ni Imakulata, afisa mwandamizi uchanganuzi wa madhara yatokanayo na chakula. Nikupe nafasi ya mwisho uweze kuzungumzia kuhusiana na masuala haya ambayo yanaleta athari katika afya za mwanadamu.
Kimsingi ninachoweza kusema ni kwamba wafugaji ambao ndio wanaotuandalia vitoweo, maziwa, mayai na hata wengine siku hizi tunafuga samaki kwenye mabwawa, tuzingatie zile kanuni bora za ufugaji. Kwa hiyo mfugo anapougua, zipo mamlaka husika ambao ni wataalam kwa ajili ya kutusaidia katika maeneo hayo. Tuwaite waangalie mifugo wetu, watushauri na vile vile watusaidie kuwatibu. Lakini pia sisi tuwe makini kwamba tunaposhauriwa kwamba dawa hii inatakiwa ikae labda siku 5, kwa hiyo maziwa yale usikamue, usiuze wala usitumie kwa sababu sio salama, au mayai haya yasiliwe na binadamu mpaka baada ya siku labda 3 au 5, basi tuzingatie. Kutaka faida kwa maana ya kuuza bidhaa ambazo sio salama sio sahihi, kwa sababu bidhaa zile zinaliwa na watu, baadaye ndio tunakuja kupata matatizo kama huo usugu wa dawa. Dawa zinakuwa hazitibu tena watu, na yale madhara sio kwamba yanakuwa tu kwa yule unayemuuzia, hata wewe unaweza ukayapata yale madhara kwa sababu lile tatizo linazunguka, na kwa hiyo litakuwa ni tatizo la afya ya jamii, na matokeo yake ni kupelekea sasa matumizi pengine ya au gharama kubwa katika kutafuta matibabu na gharama kwa taifa pia, kwa sababu pale usugu unapojijenga ina maana kwamba taifa linabeba mzigo mwingine mkubwa zaidi kununua dawa nyingine kwa ajili ya kutibu watu.
Nashukuru sana, nakushukuru sana Immaculata Justin kwa maelezo hayo ya kuhitimisha. Nami niongeze kidogo tu katika hili ambalo ama kwa hakika kama ambalo kilivyosemwa kwamba lina athari katika afya ya mwanadamu. Lakini nikuulize wewe mfugaji na wewe mzalishaji wa mboga mboga, unajisikia raha gani? Unajisikiaje pale ambapo unaona kabisa umetumia dawa kwa ajili ya kuzalisha mazao yako na kisha muda haujafika na kuuza mazao yako ili kupata faida? Unajisikiaje kwamba inaenda kumwathiri mlaji? Unajisikiaje kwanza wewe? Basi wakati nikikuuliza hilo swali, unajisikiaje na kujitafakari, ni vema kuzingatia kanuni bora za uzalishaji wa mazao yako ili kuepuka basi ama kuwaepusha wenzako na athari hizo za kiafya. Mimi nahitimisha kwa namna hiyo, na nimwage mwenzangu Immaculata Justin, afisa mwandamizi uchanganuzi wa madhara yatokanayo na chakula, kuendelea kutekeleza majukumu yake. Hadi wakati mwingine tena, mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi mpaka hivi sasa. Muda unaofuata ni wasaa wa burudani. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Asante na siku njema.